الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصابرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار يا الله. Baada kumsifu Mwenyezi Mungu, baada kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuzitaka sala na amani zimwendee kipenzi wa Allah Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Waja wa Allah, leo katika hutuba yetu ya leo tunazungumzia mapenzi ya Allah. Ni watu kumpenda Allah, ni watu kumpenda Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndiyo mawaidha yetu ya leo. Ya ibadallah, innal quluba qad jubilat ala hubbi man ahsana ilaiha. Nafsi kama nafsi ya mwanadamu imeumbwa sababu ya kupenda mazuri. Nafsi yako imeumbwa sababu ya kutamani mazuri. Nafsi yangu mimi, nafsi yako wewe imeumbwa sababu ya kupenda mazuri. Wala shakka wala raiba anna a'zama almuhsinina huwa rabbul alamin. Waislamu, pasina kuwa na shaka wala aibu, hilo jambo la mapenzi yako wewe, nafsi yako na ya kwangu, lakini tutambue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kufanyiwa wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo mlezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye kufanyiwa uzuri. Bal kullu alfadlu wal ihsanu fi, bali Uislamu hata hivyo hivyo mambo ya fadlu, mambo ya ubora, mambo ya wema ni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna ni'mata au ihsan fa innaha min Allahil Karim. Muislam tutambue ya kwamba, tujue ya kwamba neema zote ambazo Muislamu unazo, neema zote, mambo mazuri ambayo unayo, tutambue ya kwamba yanatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Allah Tabaraka wa Ta'ala amethibitisha ndani ya Qur'an pindi aliposema, wama bikum min ni'matin fa min Allah. Hizo neema ambazo mnazo, hizo neema ambazo mnazo, hizo nyumba ambazo mnazo, hizo pesa ambazo mnazo, hiyo elimu ambayo unayo, fa min Allah. Tutambue ya kwamba vyote vinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani Allah amethibitisha. Ya ikhwatu fillah, enyi ndugu zangu katika imani, inna mahabbata al-abdi li rabbi laysat bitadai. Kumbukeni Waislamu, fa inna mahabbatu al-abdi li rabbih. Muislamu, mwanadamu, Muislamu, ukumbuke mapenzi yako wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sio ya kutafutisha, sio ya kubahatisha, la, wa inama bilbayinati. Tutambue ya kwamba mapenzi yako wewe kwa Allah ni mapenzi ambayo yanapatikana ndani ya kitabu cha Allah, yanapatikana ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, yani qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Mtume waambie hao, waambie Waislamu kana kwamba wanampenda Allah, ikiwa kwamba wao wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, wamfate mtume. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia wacha Mungu, anawaambia maswahaba, kama kweli nyinyi maswahaba wangu mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, mnifate mimi mtume, yuhibbukumullah. Hiyo ndio sharti ya Allah, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atakupendeni. Waislamu kumpenda Allah ni wajibu. Waislamu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajibu, ni lazima kwako, We mwana mama ni lazima kumpenda Allah, mwana baba ni lazima kumpenda Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Fa hadhihi al-ayatu tadullu ala anna alamatu mahabba, yani mahabbatu al-abdi lillah an yakuna mutbi'an li rasulihi. Tutambue ya kwamba hii aya ambayo tulikosomeeni inaonesha ni alama moja miongoni mwa mapenzi ya Allah, mja Muislamu kumpenda Allah na kumfuata Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama bilfi'li awamirahu wajtinabu nawahihi wattiba'a sunnatihi. Muislam kumpenda Allah sawa kwa matendo yetu. Waislamu tumpende Allah kwa matendo, tumpende Allah kwa maneno, tumpende Allah kwa kila kitu ambacho Allah ametuamrisha, na tuwachane na vile vitu ambavyo Allah ametukataza na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu kweli tunampenda Allah? Ndio swala tujiulize, kweli tunampenda Allah? Na kwa nini tunatamka kwa ulimi wetu ya kwamba tunampenda Allah lakini tunaacha kusali, tuko matari kuswala? Waislamu wengi wajihimizi na swala, wala yahudu ala ta'ami miskin, wala Waislamu hawajihimizi, Waislamu hawajihimizi kuwalishiza wa maskini. Kwa nini Waislamu tumekataa? Na kana kwamba tunasema ya kwamba tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tunampenda Allah, kwa nini watu ni matari kuswala? Kwa nini watu wanakataa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini watu wanazini? Kwa nini watu wanaiba? Waislamu kwa nini? Ndani ya kwa tunasema ya kwamba tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu turejeeni, Waislamu tujirudi, Waislamu turejee katika kitabu, Waislamu turejee katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Leo tizama Waislamu, leo tizama Muislamu anasema mimi nampenda Allah, Muislamu unasema mimi nampenda Allah, inatolewa wito, inatolewa adhana. Waislamu tumeweka katika magenge, majilisi yetu, vikao vya barabarani. Waislamu wanakim swala qad qamat as-salah, wanakim swala qad qamat as-salah. Waislamu tumekaa kwenye maligala yetu kana kwamba Waislamu hatumtambui Allah subhanahu wa ta'ala, na tufate suna za kiongozi, na tufate suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Leo suna tumeiacha, leo suna tumeiacha ya kiongozi wa umma. Leo Waislamu tumechukua mambo ya uzushi. Leo kilioni Waislamu, leo vilio vyetu, zamani vilio vya Waislamu leo. Leo vilio leo vinachukua siku tatu, siku nne. Leo watu wanatia hema barabarani, leo watu wanatia viti barabarani. Hii sio sunna. Waislamu, sio sunna ya kuweka viti na hema barabarani kwenye msiba. Ilikuwa zama hizo, yani miongoni mwa karne bora kama jinsi Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallama, walikuwa wakitoka kuzika maswahaba na Mtume, wakitoka kuzika Mtume swalla anawatangazia maswahaba, nani mwenye yuko na mchele na maharagwe, nani mwenye yuko na ngano awaletee hii familia. Kilio kinasambaa kinakwisha. Lakini vilio vya leo vinapinga sunna, vilio vya leo vya Waislamu vinapinga sunna. Leo ndio tumeweka watu wenye kupika kwenye mafiga, leo ndio tumeweka watu wa kamati katika vilio, leo ndio tumeweka viti barabarani na mahema. Haya mambo ya kuwepo zama za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana mambo ya uzushi, ndio maana mambo ya uzushi. Na kwenye video tunaanza habari za mpira, kwenye video tunaanza habari za wasanii. Tumeshatia hema barabarani na viti. Waislamu tunataka nini? Ni mambo ya uzushi pale yataongelewa, lakini kama tungelijua ya kwamba baada ya kilio hakuna, ni kila mtu anasambaa na kwenda. Kina mama acheni kugombania mafiga. Kina mama baada ya kutoka kule kilioni makaburini, sambaeni mkaandae chakula. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema isna'u li ali Jaafar ta'ama, tengenezeni chakula katika familia ya Jaafar. Mtume anawaambia maswahaba baada ya kwenda kumzika Jaafar babake mdogo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anawaambia maswahaba zangu, tengenezeni chakula, mwenye kuwa na mkate, mwenye kuwa na maharagwe lazima awaletee katika familia ya Jaafar. Ila sisi Waislamu tumekataa suna ile ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunachukua suna zetu ya kuweka hema, ya kuweka viti barabarani na kuwaleta wapishi wanakuja kupika, na vijana ndio tunachukua magenge ndio tunaikaa Waislamu baada ya kilio muda wa siku tatu. Waislamu wapi amethibiti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwazika watoto wake wa sita, bado yuko hai Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wapi Waislamu ilionekana Mtume aliweka pale kilio nyumbani kwake? Wapi Waislamu? Kama mimi kweli nampenda Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, lakini wapi Waislamu tunaonekana leo ni vya kwetu kwetu, leo ni vya kwetu kwetu. Waislamu tazameni, suna imepotea na bado ingaliki suna ingine Waislamu, suna ya mahari. Leo tunatoa mahari, mahari yako unayaweka muda wa miezi miwili mpaka mwaka mzima, mahari yanaikaa tu kwa na mwanamke. Haya mambo yalitokea wapi Waislamu? Mambo ambayo tumeyaleta tu, na ndio maana yani kwenye mahari watu wanashwana, watu wanapigana. Huyu ni mtu na mchumba wake wameshwana, na mahari yako nyumbani. Inafikia stage wanasema mahari ya rejection. Kwa nini Waislamu tumeacha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ilikuwa ni mahari yanatoka na ndoa inafuatisha pale pale. Waislamu hakuna vitu vya kukawiza kawiza, kwa sijui mchango wa harusi, kamati ya wanandoa. Waislamu kamati inakuaga, Waislamu kamati ya ndoa inakuaga. Mambo ya uzushi tu tunasema kila siku Waislamu. Leo mambo ya uzushi, vijana leo wanavaa uchi ndani ya harusi hiyo hiyo, ngo komite ya harusi, ngo komite ya baba harusi, ngo sijui suivi, kadi zinatoka za mchango, matengenezo ya ndoa, na wakina mama wanaandaa kitchen party. Usisahau zawadi, zawadi ni chochote. Ulikitoa wapi wewe Muislamu wewe? Islam tulitoa yote, yani sunna, tumeacha kitabu cha Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lao mahali yangelikuwa yanatoka ile ile siku mahali yanatoka na tunafatisha na ndoa na mtoto mwanamke, zina hapa ingelikuisha. Lakini tazama wachumba leo, juma hali yake yalishatoka, ule mchumba anakuja na ngasa naenda kumtema ule mchumba wangu, na wanawaachia baraza, mwanamke na mwanaume wanawaachia baraza. Tena mama mtoto anasema we usiingie ule barazani pako mchumba wa fulani yuko mle na mchumba wake. Waislamu mnakaribisha zinaa, mnakaribisha zina. Hayo mahari yanaikaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, miezi minne mahari yako ndani kwa na mwanamke. Waislamu, na haijuzu kula mahari ya watu. Waislamu tambueni kitu kimoja. Mwanaume pindi anapotoa mahari, wewe familia yako na mwanamke, haijuzu kula mahari ya mwanaume. Waislamu, kuna wakati unaweza kutoa mahari mwezi wa kwanza wa pili, mwanaume ukabadilika, ewa mimi si moto yule mtu mwanamke, nirudisheni mahari. Kwa sababu Uislamu tushatoa mahari, hayo mahari ndio yanatumika tena kwa na mwanamke tena, na bado ndoa. Uislamu unasema mahari yakitoka au ile ruhusa ya mwanamke kula mahari ni wakati mwanamke kisha funga ndoa, ndio mwanamke anaruhusiwa nini? Kula mahari yake. Lakini leo tunatoa mahari ile ile siku, mahari ya mtoto mwanamke yanaanza kugawiwa, ya baba mdogo, ya shangazi, ya babu yake. Mnaweza kugawa mahari ya watu na mwenye mahari yuko. Uislamu sunna tumeiacha, mafunzo ya dini tumeyatupa kabisa. Waislamu, sunna ya kula mahari ni wakati mwanamke anaolewa leo leo ndio yale mahari yanatumika. Lakini sio hivyo, tumeacha mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, kana kwamba tunampenda Allah, tunampenda Allah, tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matunda ya kumfuata Mtume sasa, matunda ya kumfuata Mtume na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, ay wa thamaratu mahabbatullah an yaghfir lakum dhunubakum. Matunda Waislamu, matunda ni yapi ya watu ambao wanampenda Allah, wanampenda Mtume? Jambo la kwanza, ikiwa wewe Muislamu unampenda Allah, matunda yake ni haya. Mwenyezi Mungu anathibitisha, anasema nitakufutieni madhambi, nitakusameheni. Ikiwa kama kweli nyinyi Waislamu mnampenda Allah, mnanipenda mimi Allah, mnampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, nitakufutieni madhambi, nitakusameheni madhambi. Na sio hayo hayo tu, ay wa yuhyikumullahu wa yu'tikum as-saada wal falah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupeni maisha yaliyokuwa mazuri duniani Waislamu. Wallahi, jambo la kumpenda Allah, jambo la kumpenda Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matunda yake ni yapi? Tutasamehewa madhambi. Waislamu tumekithiri na madhambi. Waislamu dunia leo tunakula riba. Tena Muislamu kula riba ni vitu vya kawaida hivi leo Waislamu. Leo Waislamu maisha leo ni magumu ya Burundi. Leo watu kuchanga halali na haramu ni vitu vya kawaida. Na Muislamu yani Muislamu anaishi sound sweet kabisa, nani ila kawaida kwa, lakini ni madhambi makubwa. Sasa sikilizeni matunda ya kumpenda Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutasamehewa madhambi na Allah atatupa maisha yaliyokuwa mazuri, wa yu'tikum saada, na Allah atatupa furaha, na Allah atatujalia furaha ndani ya nafsi zetu Waislamu, wal falah, na tutapata faulu katika hii dunia Waislamu mpaka mwisho wa dunia. Allahu akbar.
Allah, tunakuomba furaha katika maisha yetu ya Rabbul Alamin. Waislamu tumpende Allah. Waislamu tumpende Allah na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ya ibadallah, min sifati allati yatamayazu biha, ya miongoni mwa sifa ambazo zinakuja kukuonesha wewe Muislamu unavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala, min alamati sidq al-abd fi mahabbatihi lillah an yuqaddima ma yuhibbu Allah ala ma tuhibbu li nafsi. Moja miongoni mwa sifa za watu ambao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala, na tena wanampenda kiukweli Uislamu, tena wanampenda Allah kiukweli. Hapana leo Waislamu leo tunamdanganya Allah kama tunampenda. Waislamu tunamdanganya Allah kama tunampenda. Na ndio maana maisha ya kwetu Burundi leo ni magumu sana. Ni magumu, tuko tunalia, tunaswali, tunamuomba Allah, lakini kwa nini maisha yako tough? Jamani, maisha yamebana Bujumbura. Kwa nini? Ukweli mdogo wa kumpenda Allah. Islam, wallahi tuko na ukweli mdogo sana wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Leo moja miongoni mwa vitu ambavyo vinatuonyesha kama tumpende Allah vizuri, tunakuja kusali misikitini hapa hapa. Waislamu baadhi yetu wanakuja na roho mbaya. Ni Mwalimu Masudi yuko pale. Wallahi namchukiaga sana. Yaani mimi nasali tu ni basi. Sikia? Yaani mimi nasali tu ni basi tu juu ni nyumba ya Allah. Lakini sitaki yule kijana mimi simpendagi kweli. Sasa Muislamu. Yaani Muislamu kumchukia ndugu yako Muislamu pasina kuwa na sababu. Hii ni moja miongoni mwa mapenzi yako wewe kwa Allah ni madogo. Muislamu kumchukia mtu sababu yani mnakutania wapi? Mnafia nini? Huyu ndugu yako Muislamu, wewe jeneza lake likatoka, wewe utamsalia. Sasa leo Muislamu, mimi jeneza langu linatoka na ulikuwa na roho mbaya na mimi katika nafsi yako, na unakuja kunipigia takbira hii, Allahu Akbar, Allah, unanipigia takbira za nini? Na aliyakuwa ndani ya nafsi yako kuna ubaya na mimi. Waislamu tumpende Allah. Tutangulize an yuqaddima ma yuhibbu Allah. Wasa tutangulize kwa yale ambayo Allah anayapenda kuliko kuitanguliza mambo ya kwako ambayo nafsi yako inapenda. Waislamu tutangulize yale ambayo Allah anayapenda kuliko kuyatanguliza yale ambayo nafsi yako inapenda. Tizama mambo ambayo Allah anapenda tuyatangulize. Ukisikia mtu anasimama hapa, jamani, fi sabilillah, unasikia hichi ni kitu ambacho Allah anakipenda. Chukua mia yako, toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umesikia Allahu akbar, Allahu akbar. Huyo ni wito wa Allah, Mwenyezi Mungu jina lake linainuliwa. Wewe Muislamu umeketi kwenye ligala la kahawa, ludo, dame, kisoro, uko mekanika chini ya gari, uko drive, unatembeza gari yako, jina la Allah linatajwa Muislamu, uko kwenye drive, uko kwenye mekaniki. Muislamu kweli tunampenda Allah. Tuyatangulize yale ambayo nafsi zetu yanayapenda, yeah? Yaani tuyatangulize yale ambayo Allah anayapenda yeye kuliko kuyatanguliza yenye nafsi yetu yanapenda. Waislamu, wallahi mwanadamu anapenda familia yake, mwanadamu anapenda gari lake, mwanadamu anapenda pesa zake, lakini vyote tuviache tuvitangulize vya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sharti ya kumpenda Allah tabaraka wa ta'ala. Innal islama wasi'a alaina fi talabi al-arzaq wa tijara. Uislamu umetupanulia, Uislamu umetuachilia tutafute riziki na tufanye biashara, lakini tajiru alladhi ya'khudhu al-mal bi turuq al-haram, lakini wafanya biashara ambao wanachuma mali kupitia haramu, wafanya biashara wewe, kama gesi mmoja miongoni mwa Waarabu alisema al-tujaru al-fujjar, wafanya biashara wengi ndio wafanya maasi. Sijasema wote, wafanya biashara wengi na wenye kuwa na pesa wengi, pesa zako ndio zinakupelekaga vibaya sana. Unaona, hata nikimpa labda mwanamke 50 b nikienda naye kwenye hoteli nitaomba nini? Unasikia? Atujaru fujar, yani wafanya biashara au matajiri ndio waharibifu sana. Na ndio maana wakasema Uislamu kama dini ya Uislamu imetupa wasaa, yani kutafuta riziki kila mtu. Akasema lakini atajiru alladhi ya'khudhu amwal bi turuq al-haram, lakini ule mfanyabiashara ambaye pesa zake zimepatikana katika haramu, kariba. Kama leo kula riba tumeshazungumza. Leo kula riba leo ni vitu vya kawaida. Ndugu yako Muislamu anakuja kuambia kaka yangu unisaidie pesa 5000 niko na njaa nyumbani, nitakurudishia nazo. Afu wewe unampa sharti, nitakupa pesa 5000, nitakupa pesa 5000 na utanirudishia na 500 ya juu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unamwambia ndugu yako Muislamu atakurudishia na 500 ya juu. Hii ndio riba Muislamu. Leo Waislamu leo tunakopesha leo kwenye Limited Smart, unaomba sukuma ni mkopo wa Unitel.
Unaombaga sensa, wanakuoneshaga utalipa sensa 50 na wanakukubalisha kwa nguvu, na wewe Muislamu unarudisha ile sensa 50. Hii ni riba Muislamu ambayo Allah amekataa watu wasili riba. Uislamu umetuambia tutafute riziki, lakini tujikinge na njia za haram kama hiyo kula riba, ay walghish, na mtu kusema uongo na kudanganya juu ya kupata riziki Waislamu. Ay walkadhib, leo kuna watu leo ni waongo sababu ya kutafuta riziki. Na wasema yani waqad athara fi dhalika hubbu almal ala hubbillah, na hivyo Muislamu ni vitu ambavyo vinaonekana kana kwamba wewe Muislamu unapenda pesa zako sana kulikoni kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu tumpende Allah kulikoni pesa zetu. Waislamu tumpende Allah kuliko kila kitu. Waislamu tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko kila kitu ambacho unachokipenda. Kama ni watoto wako unawapenda sana, mama yako unampenda sana, yani mke wako unampenda sana, lakini usimpende mama yako kulikoni Allah na mtume wake. Usipende watoto wako kulikoni Allah na mtoto wako. Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wa kwanza tuwatangulize katika mambo yetu, katika maisha yetu ya duniani. Tutafaulu, tutakuwa na maisha mazuri. Lakini leo sio hivyo Muislamu. Leo wallahi mimi na wewe tunavitanguliza vitu ambavyo leo nafsi zetu napenda. Unampenda mke wako sana, unampenda nyumba yako, yani nyumba yako leo wakija kuichubua hata rangi kidogo unapigana. Lakini nyumba ya Allah ndio hii hapa inachafuliwa na mipira, vijana wanacheza mpira hapa, watoto wetu wanakuja wanaparua. Juu ni nyumba ya Allah, unaiacha hivyo hivyo. Lakini nyumbani kwako umepaka rangi nyumba yako, mtu labda akaja akachubua, wallahi itakuwa ni kesi. Inaonekana mapenzi tunayo mapenzi makubwa sana na nyumba zetu, lakini nyumba ya Allah hii tunaiona tu nyumba tu ya kawaida, ndugu yangu Muislamu. Kumbe na wabakhili. Na akasema yani walbakhilu alladhi yamna'u alhuquq alwajiba fi malihi kazakati walinfaq fi sabilillah, na wale mabakhili ambao wamebana mifuko yao Waislamu kutoka katika zakatul mali. Leo Waislamu tuko ndani ya mwezi wa 12 wa Kiislamu. Leo Waislamu karibu tumalize yani mwaka wa Kiislamu, ndio wakati wa kutoa zakatul mali, ile zaka ya mwisho wa mwaka. Utawaona matajiri wetu Uislamu hapa kwetu Buterere, wallahi tuko na watu wanamiliki milioni 10 na zaidi ya milioni 10. Tuko nao Buterere, lakini wanajifananishaga kama na wenyewe ni maskini. Ya, mtaona kwenye maligala kahawa anakuambia sasa niuzie kwa kahawa Sheikh. Yani kama vile anajishusha nini, tusimtambui kama ni tajiri. Uko na milioni 10 Uislamu inazunguka ndani ya mwaka mzima na unafaidika. Na hao kutoa zakatul mali wanashindwa kutoa zakatul mali. Tuache wanashindwa kwenda Maka kwenda kuhiji. Uislamu asikani Muislamu kuna nyumba zaidi ya 3 Buterere, nyumba 4 Buterere, na nyumba za leo Buterere zina bei wapangaji. Nyumba yako yote nzima umeipangisha, labda kwa mwezi unachukua 800,000. Muislamu jamani tajiri huyu. Lakini ndio mabakhili wa ajabu, ni mabakhili sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala anawasubiri watu ambao wanaziwia pesa wasizitoe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala atawaadhibu zile zile mali zao, Mwenyezi Mungu atasikia ndani ya moto wa Jahannama, kisha zile mali zitatolewa, kisha Allah atawababua kwenye mgongo wao na mbavu zao. Mali zako zinakuchoma ndugu yangu Muislamu. Ulishindwa kutengeneza mazuri katika njia ya Allah. Ulisikia Waislamu tuna matangazo msikitini, unafunga masikio, unakuja msikitini, unatoa franga 2000 na tunakujua wewe ile tangazo la 50,000. Unaweza Muislamu ukalimaliza, unatufente bakhili huyu. Mwenyezi Mungu tukinge na ubakhili ya Rabbul Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba nafsi zetu ziwe zipende kutoa yale mazuri ambayo Allah anayapenda, na mtaka Allah msamaha makosa yangu na nyinyi pia mtakeni Allah msamaha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba rehema za Allah zimwendee kipenzi wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Na ndugu zangu Waislamu, wa kama tajibu mahabbatu Allah wa rasulihi tajibu mahabbatu rasulihi sallallahu alayhi wasallam, ay wa hiya tabi'atu Waislamu, kama jinsi tunavyomjua Allah tunamkubali na tunampenda, na hivyo hivyo tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo la lazima kumpenda Muhammadi, ni jambo la lazima, ni jambo la wajibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika Mola wenu Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamuombeaga dua Mtume Muhammad. Waislamu, ikiwa kama Allah na malaika wanamtakia sala na amani, wanamtakia rehma Muhammad, wanamuombea dua Muhammad, huyo ni Allah na malaika wake. Je, mimi na wewe tufanye nini? Na ndio maana pako sharti mbili, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Ndio Allah anawaelekea waaminifu, enyi ambao mlimwamini Allah, na nyinyi mtakieni rehma, mtakieni huruma, msalieni Muhammadi, muombeeni dua kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, huu ni Allah na mtume wake wanamwombea dua kiumbe bora, kiumbe bora, kiumbe bora, shefu wa manabii, chef captain. Waislamu, Mtume Muhammad alifika pale Palestina wakati anakwenda mbinguni kuchukua sala tano. Muhammad anaingizwa katika msikiti ule mtukufu. Muhammad anawakuta mitume 25. Wakina Mtume Isa, Ibrahim, wakina Musa, wakina nani? Wote pale, wote wanamkaribisha, wanamwambia mzee, bwana, huu ni umma wako, njoo tusalishe rakaa mbili. Juu wewe hapo kuna invitation na Allah, unaitwa. Ndiye kiumbe pekee, ndiye kiumbe pekee Mwenyezi Mungu alimwandikia barua, ndiye kiumbe pekee Mwenyezi Mungu anamtumia gari special ya kuja kumchukua Maka na kumpeleka Palestina na kumpeleka mbinguni. Waislamu, alafu leo jina la Muhammad linatajwa, basi Waislamu kusema hata sallallahu alaihi wasallam watu wanasinzia maskini, hawajui heshima ya huyu kiumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miti ilikuwa inamtolea salamu, salamu alaika ya Rasulullah. Ndo mti, ndo umesimama zake mti. Unasikia tu mtu na yule mti unasema salamu alaika ya Rasulullah, ewe mtume, nakutakia amani ya Allah iwe juu lako. Mti Waislamu, mti unamsalimia mtume. Leo mimi na wewe bana hatumfahamu mtume ni nani. Waislamu, walikuja watu wanakuja kumwambia, ewe mtume, kama wewe ni mtume wa kweli, wewe kama ni Muhammadi, wewe kama ni nabii wa kweli, umetoka mbinguni, ni Allah kakutuma, tunataka ule mwezi. Unaona mwezi? Ule mwezi tuteremshe nao tuone mwezi, alafu ukishauteremsha ule mwezi ukatekate macho yetu tulione macho yetu. La, Muhammad anasema Allahu Akbar. Waislamu, Muhammad anamwambia Allah, sikiliza waja wako wananiomba mambo ambayo siwezi. Lakini Allah anamwambia hapana Muhammad, usiwe na shaka, nitakuteremshia mwezi. Waislamu, mwezi unateremka, mwezi wa Arabu wanauona, mwezi unakuja, unafika mpaka kwenye mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Muhammad anachukua ule mwezi, anaupasua pasua, anaukatakata. Waarabu wanashangaa, wanasema wewe ni mrozi wewe Muhammad, wewe unakatakata mwezi macho yetu wewe. Watu tutakubali wewe ni mrozi wewe. Tazameni. Waarabu wanakuja wanaambia Muhammad, ikiwa kama wewe ni mtume wa kweli wewe, tunataka tumuone Mwenyezi Mungu kwenye macho yetu. Yesu anasema ule, yani Allah Allah, tuletee naye tumuone macho yetu Muhammad. Na sasa hapa ndio mmefika mbali. Mwe Waarabu mwe. Hapa ndio mmefika mbali. Mnasema ni Mungu kweli nimlete mimi? Hapa. Mtume Musa mwenyewe alisema Allah, kweli mimi ni mtume wako, mimi ni mtume wako Mtume Musa, naongea. Ndiye mtume pekee alikuwa akiongea na Mungu kwa sauti, bila kuwa na malaika, bila kuwa na yani na mtu mwenye kumtuma. Mtume Musa yeye mwenyewe ndio anaongea na Allah, anamwambia Allah, na kuagizia sauti yangu na wewe niagizie. Walikuwa akiongea, lakini Mtume Musa akasema la, ya mimi kabisa nimeshaongea na Mungu sana, sauti yake naijua, nishaisikia. Nataka Allah nikuone, njoo Allah Mola wangu kweli, nataka nitulize macho yangu na nafsi yangu itulie Allah, nataka nikuone. Mwenyezi Mungu anamwambia, iwe Musa, Mtume Musa, nishakupa ufalme, nishakupa unabii, nishakuchagua miongoni mwa watu wako kufanya kuwa wewe ndio mtume. Unataka kweli?
Mtume Musa anamwambia, Mungu Allah, Mwenyezi Mungu anamsema mtume wake, anamwambia basi subiri hapo. Anamwambia nenda katika mlima fulani pale. Kwa ule mlima unisubirie pale. Mtume Musa anajiandaa. Anasema leo napata chance ya kumuona Allah kwa macho yake. Islam, Mtume Musa anaenda katika mlima kule Misri kule. Anasimama Mtume Musa, anamsubiri Allah, anaambia niko nakuja Musa. Ya Allah, nakusubiri Allah, nasikia nakukutana na wewe. Mtume Musa anamsubiria nani? Msubiria Allah Waislamu. Kweli. Lakini Allah amemletea tu bishara, ishara ndogo tu. Mtume Musa anaanza kusikia usingizi. Oh, ndio chama anaambia kama anaambia sasa nije tuonane, kumbe anaanza kulala. Unalala tena. Waislamu kweli. Ndio Waarabu wanakuja kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuletee huyo Mungu wako tumuone macho kwa macho. Haitawezekana kumuona Allah Waislamu. Lakini tutamuona Allah Waislamu ambao watapata chance ya kuingia peponi. Ya Allah, tunakuomba tukuone ya Rabbil Alamin siku ya Kiyama Rabbil Alamin. Allahu akbar walillahi alhamd. Waislamu, kumpenda Allah na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni amri ya Allah tabaraka wa taala, na watu kushikamana na sunna za kiongozi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo ya mahari mahari, narudi kusema mahari ya kitoko. Wazee sikilizeni, wazee, mahari ya kitoka ya vijana wenu yasikai siku mbili tatu ndani kwa ile siku kijana anatoa mahari, na hiyo siku muosheni kijana. Atakwambia mimi sijajipanga. Sasa wewe kuja kutoa mahari na una tandiko. Kwa hiyo una matandiko unashuka ndani afu ndio ukatoe mahari. Unatia mahari ya watu pale laki zako 8 laki 9, unakuwa unawapa dele watu wako na mwanamke miezi mitatu minne mitano. Hii katikati wewe na binti yao ewa ushamtoa auti zaidi ya mara 200. Ndio uchumba huyo au ni wabandia hao? Waislamu, hakuna uchumba zaidi ya siku mbili siku moja. Huyo ndio uchumba. Hakuna uchumba wa hivyo. Mnakuwa mnatoka utasema ni mchumba wake bana mahari yake yachalala. Hakuna na wa vijana wale wako na mdomo sana, wa vijana wale watu wa mahari. Anatoa mahari wake milioni yake moja, anakuwa na vimba, anakuwa anampiga hata kike hata baba, yani nani baba yake Mungu. Acheni hivyo vijana wa Kiislamu. Toa mahari siku yako moja. Ile siku tunakuoesha, ndio dini ya Uislamu inasema. Afuna mahari mengi inajuzu katika Uislamu na mahari madogo inajuzu katika Uislamu. Tena wazee wa Kiislamu, muache kubana watoto wenu sababu ya kuangalia masomo yake. Nilimsomeshaga university. Ndio nini? Nilikutuma mimi. Nilikutuma. Sijakutuma msomeshe university. Hivyo ni vya kwako. Mahali Uislamu kama kijana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, yani wakikujieni kugonga mlango majumbani kwenu, vijana wanakuja kugonga mlango, yani wanataka posa. Mtume anasema yani muoesheni kijana, lakini wazee mnabana. Hajamaliza masomo mtoto wangu. Mtoto wangu bado ni mdogo. Mtoto wangu atakuwa ni mdogo aje yuko na simu ya laki 5 laki 6. We baba wa Kiislamu. Huyu baba ni modere modere huyu. Yaani baba leo wazee, yani wazee leo mnakatalia watoto wenu leo wasiolewi sababu wasema bado ni mdogo, na huku mtoto wako yuko anajiuzia nguo ye mwenyewe, mafuta yake ni ya bei. Wewe hata baba unapaka mafuta ya 1500, mtoto wako anapaka mafuta ya 20,000 francs. Zinatoka wapi? Ngo ni mdogo, ni mdogo gani? Afu tena kitu kingine sema masomo ya kizungu bado mtoto wangu hajamaliza masomo. We mzee we, muache mtoto hao. Waislamu, lengo la mwanamke kuja duniani nini? Lengo la mwanamke kuja duniani litaskunu ilaiha, ni ili banaende kuishi na mwanaume. Ndio lengo la mwanamke kuja duniani. Ndio kwa kusoma ndivyo, alhamdulillah. Ndio Mtume anasema talabul ilm faridha, jambo la kutafuta elimu ni lazima kwa kila Muislamu, mwanaume na mwanamke. Lakini mwanamke malengo ya mwanamke ni kwenda nyumbani kwake kutengeneza familia. Sasa wewe binti yako yuko na miaka zaidi ya 16, 17, 18, asema ni mdogo. Unataka nini wewe mzee? Unataka nini? Si mimba za haramu. Utakolea haramu utasema ni ni accident tu bwana watu wangu. Sasa kuna accident ya zina. Zina ni zina na ni uchafu. Waislamu tumpende Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kumalizia aya moja ya miongoni mwa alama za kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa alama za kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake ni kuchukia yale ambayo Allah ameyachukia mwenyewe. Moja mwa vitu ambavyo Allah amevichukia ni zina.
Muislamu, zina Allah amechukia, la taqrabu zina, msikurubi zina. Hivi leo watu wanajoga zina tu ni kukutana tu mwanamke na mwanaume, la, hapana. Hapana, zina sio hicho Muislamu. Hivi ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukia, amechukia na sisi tuvichukie. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema walakin Allah habbaba ilaykumul iman. Wasikilizeni vitu ambavyo Allah amekupendeeni. Jambo la kwanza Allah amekupendeeni, kwanza tuwe na imani. Waislamu, imani ndio kila kitu. Wallahi imani ndio kila kitu katika yani vifua vyetu. Kama una imani Muislamu hautasali. Muislamu kama una imani Muislamu hautasali sala ya alfajiri ya wakati huu, wakati wa baridi. Muislamu unashindwa kuamka, unaisha hapa jirani na msikiti miaka yote haudiriki jamaa msikitini salatu alfajiri. Wallahi tuna watu kwenye barabara yetu hapa. Hizi nyumba hapa za karibu zote hapa hawasali salatu alfajiri hapa msikitini. Kwa nini? Yani unakosa ile imani. Kama ukiwa na imani Muislamu au utaangalia giza la alfajiri au utaangalia baridi. Ndio maana Allah akasema walakin Allah habbaba ilaykumul iman. Jambo la kwanza Allah amekupendezeni kupata kuwa na imani. Wallahi, na ukiona Muislamu kama iko na imani, kwanza Muislamu unajijuaga. Ewa mimi nafsi yangu mimi niko na imani mashaallah. Na jambo la pili Allah anasema yani wakara ay wazayana, na pindi Allah subhanahu wa ta'ala utapokuwa na imani Allah anakupamba imani katika mwili wako, mavazi yako na nafsi yako inakuwa na imani. Na jambo lingine Allah amechukia ay wakaraha ilaikumul kufra, na Allah amechukia mambo ya ukafiri. Leo watu kuritaji leo ni vitu vya kawaida Muislamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amekataa watu wasiritaji. Waislamu tunaritaji tu hivi tu, Muislamu anaacha Uislamu sababu ya mwanamke Mkristo. Leo Waislamu wengi girlfriend wao au wanawake wao leo wengi ni Wakristo. Madamu yako au sheri wako anakuambia mimi naenda kanisani, ndio acha nikushindikize, basi unamshindikiza girlfriend wako kanisani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waislamu unamshindikiza girlfriend wako kanisani, afu mwanamume unaishia nje pale. Unaishia nje sasa unachunga chombo changu kimeingia kusali kanisani. Waislamu wallahi moderi. Hawa ni Waislamu wasiomjua Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu inajuzu kumuoa mnaswara. Inajuzu Uislamu kumuoa mnaswara. Inajuzu. Naam. Ila Uislamu ukapiga sharti, ikaangalia Waislamu wa leo hawafahamu dini yao hao. Hao Waislamu wa leo wanaweza wakateleza na wenyewe kanisani wakaya, shehe wallahi ni dharura tu nimejikuta tu nimeingia hivi, umeingia kanisani. Utaingia kanisani aje? Hapana, haiwezekani. Lakini Muislamu inaruhusu Muislamu kumwoa mnaswara. Ni Muislamu gani? Yule Muislamu ambaye swali sala ya alfajiri msikitini. Wewe hapana, wewe kwako ni haram, huyu kwake ni halali. Muislamu umepambanua. Sasa na mstoki hapa mkasema tumesikia hutuba kuwafuata manaswara inajuzu. Ni haramu kuwafuata manaswara. Narudia kukataa. Huku mwanzo nimekubali na huku nakataa. Sasa ni haramu kuwafuata manaswara na ni halali kuwaoa manaswara. Umesikia swali changu? Ni halali kuwaoa manaswara na ni haramu kuwafata manaswara, ila watu fulani wameruhusiwa kuwaoa manaswara. Waislamu, ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ay wakaraha ilaykumul kufra, na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani yeye Allah akachukia watu kuwa makafiri, ay walfusuq, na watu wachafu, mabakhili, wabaya, watu kadini, mataruku swala, Allah akawachukia sana sana Allah Subhanahu, ay wal isyan, na wafanya maasi. Mwenyezi Mungu atukinge na hizi sifa tatu ya Rabbil Alamin. Waislamu tusikufuru sababu ya maisha ya duniani. Leo Waislamu seminari zinakuja za katedrali kule, mnakwenda katedrali, wanasema wanatafuta watu yani wakwenda Uingereza kwenye seminari za Wakristo. Mnakuja dili afro dili inakuwa la kimya kimya, dili la 5 millions 5 millions. Vijana mnatoa maparsele yenu, maponi za parsele sababu ya mtoto wako aende Ulaya kuwa kafiri. Anakuwa kafiri kijana. Mnaenda pale kwenye katedrali pale, wanawafika vile vinguo vyao vya vipadiri na mashapure, unakubali kuwa butatu mtakatifu na Allah Subhanahu wa Ta'ala Kisha kataa Waislamu msikubali Utatu Mtakatifu. Wewe unachukua ile shapure unaivaa, afu mnapigwa picha, wanatumana kule Vatican au kule Uingereza, Marekani, wanasema hawa ndio wapadiri watakuja kunini kuseminari. Na hao mapadiri pako Masudi, pako Hasani, pako Mustafa, pako Zainabu. Na Zainabu nani pasteri mwanamke? Na huyu Mustafa. Watu wanauza dini yao sababu ya maisha madogo ya duniani maskini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vijana wengi wameenda Ulaya, tunawafahamu, ni kaka zetu na wanatumia dolari zao tunakula, lakini ni makafiri kama hawakurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi Muislamu itakuwa tu basi seminari ikija na kwenda nitatubu shehe, nikifika kule wallahi mtata nakimbia nitubu. Wewe utakumtania Allah wewe. Wewe kijana wa Kiislamu wewe, utakumtania Allah. Mwenyezi Mungu ataniwi. Asa nitatubu shehe, takimbilia Uingereza, nimeenda kule Australia, takimbilia Uingereza, nifike natubu, nichukue dolari 1000 wanunue sima msikitini. Vijana acheni rai, msimdanganyi Allah. Mwenyezi Mungu anaona. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Hivi kweli Waislamu tutambue ya kwamba Allah anaona? Kalla la illam yanta. Mwenyezi Mungu anasema hapana, hao tutawakamata. La illam yanta lanasfa'an bin nasiya, tutawakokota katika nywele zao za mbele. Allah anasema tutawakokota, tutawashika katika sana palao la uso. Allah anasema, anatangaza nasiyatin kadhibatin khati'a, nywele za watu wabaya waliuza Uislamu sababu ya kwenda Ulaya, walioa manaswara na wakaritadi. Waislamu tu ni haramu kuwaoa manaswara. Narudi kusema ni haramu kuwaoa manaswara. Thumma sala ala amri ثم صلى على أمر أنزل من ربكم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارزق اللهم عن خلفاء الراشدين أبا بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب رسول الله وعنا معهم بكرمك وحفظك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ذل الشرك والمشركين وأذل البدعة والمبتدعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.